Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu uliye hai, ni Mungu unayetupenda na upendo wako ni upendo uliozidi kipimo. Tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Mungu imekupendeza machoni pako kutupatia kibali kuwepo katika hema yako. Tumekuja watoto wako kusikia, kupokea kutoka kwako kwa jina la Yesu. Mungu, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa na wale ambao watatupata kupitia YouTube, kupitia huduma yetu ya Mvua za Baraka Online TV. Mungu uwahudumie watu wako pia katika jina la Yesu. Tunataka kusikia kutoka kwako Jehova, kama ulivyosema ya kwamba Bwana umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Naomba likalete mageuzi katika maisha yetu, likalete uponyaji katika maisha yetu, likalete ukombozi, likalete mabadiliko na mageuzi makubwa katika maisha yetu kwa jina la Yesu, kwamba kukua kwetu kiroho, kuwa na imara kiroho, kuwa hodari katika Bwana kutaendelea kuwa bora zaidi katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu uwepo wako, nguvu yako, roho wako yuko hapa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Tunakwenda kuangalia ujumbe unaosema nguvu katika Mungu. Ujumbe unaosema nguvu katika Mungu. Nguvu katika Mungu. Tunapofungua Biblia zetu Wakorinto wa pili au Korinto wa kwanza sura ile ya 4, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4. Korinto wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 20. Ujumbe wetu nguvu katika Mungu. Ujumbe wetu nguvu katika Mungu. Tunahitaji kufahamu kwamba kuna nguvu katika Mungu, kuna uweza katika Mungu, kuna mamlaka katika Mungu. Tunaposoma maandiko katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 20, hapo tunasoma Biblia inasema maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu za Mungu. Tunaposoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili, angalia pale Wakorinto wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 4, Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Mtume Paulo alisema neno pasipo nguvu ya Mungu haliwezi kuleta matokeo. Hivyo ili kuwepo na wokovu, ukombozi, uponyaji, ishara, miujiza na maajabu, ni lazima nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu iwepo ndani ya wahudumu wote wa Kristo na ndani ya waamini. Hiyo nguvu italeta matokeo na Mungu atadhihirishwa katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunapoangalia maneno ya Paulo yanaonyesha wazi kwamba huduma kubwa aliyoifanya haikuwa huduma ya kushawishi akili za watu. Alihubiri, alifundisha, aliombea, alitenda miujiza kwa mikono yake, kwa ile nguvu iliyokuwa ndani yake Mungu alimtumia. Lakini bado Paulo anasema kwamba kule kuhudumu kwangu, kule kuhubiri kwangu hakukuwa kwa kiwango cha maneno ya kushawishi akili za watu, bali kulikuwa katika dalili. Ukisoma maneno hayo yanavyoonyesha pale, ni kitu ambacho kinatia changamoto, kinatia moyo. Anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili. Haleluya. Bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Hapa akimaanisha kwamba dalili za Roho kulikuwa na miujiza, dalili za Roho kulikuwa na uponyaji, dalili za Roho kulikuwa na mamlaka ya kusema na kitu kinakuwa. Amen. Na ndipo akawa ana ujasiri wa kusema kwamba kinachofanya kazi ndani yangu ni nguvu katika Mungu, ni mamlaka katika Mungu. Na anasema kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali Katika nguvu za Mungu. Tunapompokea Yesu, kama hii nguvu haiwezi kuhusika, tutakuwa watu wa kijuujuu, yaani watu ambao hawaelewi hali au hawaelewi kile walichopokea. Lakini inapokuja ile injili yenye nguvu ya Mungu ndani yake na ikaleta mabadiliko katika maisha yetu, hatutakuwa watu wa kawaida. Amen.
Amen.
Watu wengi duniani wanamkiri Yesu kwamba nimeamini Yesu, nimepokea Yesu, nimeokoka, lakini tunapoangalia yale maisha yao, ule mwenendo wao, unaanza kutambua kwamba huyu mtu amepokea maneno tu, hakuna nguvu. Amen. Huyu mtu amepokea neno, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba neno la Mungu ndani yetu linakuja likiwa na nguvu, likiwa na upako, likiwa na mamlaka, ili kubadilisha maisha yetu kiwango ambacho Mungu anataka tuwe. Tunaposoma Marko ile sura ya 16, Marko sura ya 16, Marko sura ile ya 16 mstari wa 15. Marko 16 ule mstari wa 15. Marko 16 ule mstari wa 15. Tutasoma mpaka ule mstari wa 20. Biblia inasema, Marko 16 mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yangu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ukisoma ule mstari wa 19, Biblia inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale waliosikia hizo habari kwamba ishara zitafuatana nao, wale waliopokea Yesu, wale waliomwamini Yesu, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Tunaona jinsi ambavyo wakati Yesu anaondoka duniani aliwapa maelekezo wale wanafunzi kwamba mimi naondoka, nimewachia kazi ya kuhubiri Injili, lakini huko mnakokwenda kuhubiri, wanaoipokea Injili na kuiamini mtawabatiza na wataokolewa. Na haitakuwa hivyo tu, wale wote wanaoamini ishara hizi zitafuatana nao. Kila anayeniamini, kila anayepokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, hizi ishara, hii nguvu, hii mamlaka itakuwa juu yao. Wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya, watafanya mambo makubwa, kwa sababu ile nguvu katika Mungu itakuwa juu yao. Amen.
Amen.
Tunapoangalia maandiko yanatuthibitishia kwamba kati ya imani nyingi duniani, kila imani ina utendaji wake. Ziko imani nyingi, ziko dini kubwa duniani zinazofahamika kwa majina yao, ziko dini ndogo, lakini tofauti kati ya dini zote duniani na imani ya Kikristo ni nguvu katika Mungu.
Amen.
Tofauti yake ni nguvu katika Mungu. Sasa ile nguvu inapokosekana, tunaifanya imani ya Kikristo isiwe halisi, kwa sababu haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba kila mhudumu, kila mwamini, hiyo nguvu inakuwepo ndani yake. Amen.
Amen.
Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana wachungaji, ishara hizi zitafuatana manabii, ishara hizi zitafuatana mitume, ishara hizi zitafuatana wainjilisti wakubwa, ishara hizi zitafuatana wachungaji tu, hawahusiki wengine. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Je, wewe ni mwamini? Je, wewe ni mwamini? Ni lazima uhakikishe kwamba ile nguvu katika Mungu iko juu yako kwa jina la Yesu. Ile nguvu katika Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Tunapoangalia jambo la kwanza, ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu, Luka 24 mstari wa 49. Ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu. Ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu. Ni lazima tutambue kwamba Paulo aliitambua ile nguvu, maana alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa ni mtu aliyepinga Injili, lakini baada ya kukutana ile nguvu akatambua kwamba iko nguvu ya Mungu ndani yangu. Na sababu hiyo ni lazima kama kanisa tuweze kuelewa hii ni ahadi ambayo Mungu alitoa na Yesu alitoa, tunapaswa kuwa nayo kwa jina la Yesu.
Tunapaswa kuwa nayo kwa jina la Yesu. Tangu Agano la Kale katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 28 29, Biblia inasema hata itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Amen. Wana wenu na binti zenu watabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto, watumishi wanaume na wanawake watatabiri. Mungu ameahidi katika Yoeli. Tunapoangalia Luka 24:49 hapo tunasoma, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yesu aliahidi, Mungu mwenyewe aliahidi katika kitabu cha Yoeli, na tunaona hapa Yesu aliwaahidi wanafunzi. Ukienda katika kitabu cha Yohana kuna milango mingi na mistari mingi ambayo imeonyesha jinsi ambavyo Yesu aliwaonyesha wanafunzi umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao, na kwamba atakapoondoka yeye atamleta. Inawafaa ninyi mimi niondoke, nisipoondoka sitamleta yule msaidizi, sitamleta Roho Mtakatifu kwenu. Kwa hiyo Yesu aliwaahidi wanafunzi, na Yesu alionyesha wazi kwamba bila hii nguvu katika Mungu kuwa ndani ya kanisa, kanisa haliwezi kuendelea, kanisa haliwezi kusimama. Kwa mapema alipokuwa anaagana nao akawapa haya maagizo. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ile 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 ya kwanza na mstari ule wa 4, tutasoma mpaka mstari wa 5, alafu tutaruka tutasoma ule mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 4 tunasoma mpaka wa 5. Hapo imeandikwa, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ule mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa tunaona jinsi ambavyo neno hili la kuagizwa kukaa Yerusalemu, kuingoja ahadi, linaonyesha kurejewa tena kwamba Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, wangoje wavikwe uwezo utokao juu. Pasipo hiyo nguvu hakutakuwa na kuendelea, hakutakuwa na kukua, hakutakuwa na kuhubiri Injili. Na hii Yesu alijua kwa sababu yeye alipokuja duniani kama mwanadamu alilazimika kupitia hatua ya kuvikwa nguvu, ya kuvikwa mamlaka kwa wazi wazi wakiwa kwenye ubatizo, ili aifanye kazi ambayo Mungu alimtuma kuifanya katika ulimwengu huu. Tunaona jinsi ambavyo Mungu aliahidi katika kitabu cha Yoeli, Yesu aliahidi katika kile kitabu cha Luka na katika kitabu cha Yohana, maeneo mengi aliahidi. Tunaona hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mwandishi anarejea kile ambacho Yesu alisema alipokuwa akiagana na wanafunzi. Kumbuka Yesu anaagana nao, anawapa agizo la kutotoka Yerusalemu, la kungoja wavikwe uwezo utokao juu. Naye anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha kuwa ndani yenu Roho Mtakatifu, akisha shuka juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi yote na Samaria hata misho ya nchi. Amen.
Amen.
Unapoangalia Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sura ya kwanza ukitoka pale alipowaagiza, ukishuka pale chini, Biblia inaonyesha kwamba walipoondoka, walipoagana na Yesu, walirudi pale Yerusalemu, wakakaa orofani, wakawa wanafunzi kama 120, wakidumu katika kuomba, wakidumu katika kungoja ahadi. Na siku ya Pentekoste, ile sura ya 4, sura ya pili mstari wa kwanza tunasoma hapo kwamba baada ya kukaa zile siku 9, siku ya 10, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Walingoja na hadi siku ya Pentekoste ikatimizwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukingoja Ahadi itatimizwa juu yako kwa jina la Yesu. Hakuna haja ya kufanya haraka kwamba unajua nina mambo mengi na sasa mambo yangu yatakwendaje. Huna muda wa kumtafuta Mungu, huna muda wa kuomba ile nguvu ambayo iliahidiwa. Utakaa hivyo hivyo na umri wako wa kiroho, umri wako kuwa kanisani utakuwa ni umri mkubwa, lakini umri wako wa ndani utakuwa ni umri mdogo, haitakuwa na faida kwako. Ni lazima kule kukaa muda wa kutosha katika kanisa, kuwa mshirika wa muda mrefu, miaka mingi, ni lazima kule ndani pia kuonekane kwamba kuna kukua. Amen. Hakuwezi kukua kama ile nguvu katika Mungu haipo ndani yetu. Kama kanisa la kwanza walitambua ule muhimu. Kulikuwa na wanafunzi wengi mno wakati ule wa Yesu, ni zaidi ya 500. Lakini waliokwenda Yerusalemu na kukaa, waliopokea lile agizo wakalifanyia kazi, walikuwa wanafunzi 120. Na tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, wale 120 wote walijazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini walijazwa? Walichukua hatua ya kuhakikisha kwamba ile ahadi inatimizwa juu yao. Nataka nawe uchukue hatua kwamba ahadi hii itimizwe juu yako, kwamba ahadi hii itimizwe juu yako. Kama nilivyosema, Ukristo na imani nyingine tofauti yake ni nguvu ya Mungu. Asikudanganye mtu, kama nguvu ya Mungu hamna ndani ya kanisa, ni kama mkutano tu wa kawaida. Lakini mkutano watu wa Mungu, kunapokuwa na nguvu ya Mungu, huo si mkutano wa kawaida. Amen. Haleluya. Haleluya. Ni lazima tuhakikishe kwamba nguvu ya Mungu, nguvu katika Kristo inakuwepo ndani ya kanisa kwa jina la Yesu. Ahadi ilitimizwa siku ya Pentekoste, na kama ilivyotimizwa wakati ule, tunataka hata leo Mungu atimize kwako, atimize kwangu kwa jina la Yesu. Atimize kwa kanisa, na kanisa likawe na nguvu ya Mungu itakayoleta mageuzi makubwa kwa kanisa la Bwana kwa jina la Yesu na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Pamoja na ahadi ya nguvu tunayo, ni lazima tumtafute Bwana. Pamoja na kwamba ahadi ilitolewa, ahadi kutolewa, kama hautaidai itabaki kuwa ahadi, lakini tunapoidai Mungu atakwenda kutimiza kwa jina la Yesu. Ukiangalia Zaburi ya 105 ule mstari wa 4, Zaburi ya 105 ule mstari wa 4, tunaangalia ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu. Ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu. Tunaona wale wanafunzi 120 walingoja, na siku ya Pentekoste Mungu aliitimiza ile ahadi. Walijazwa Roho, wakanena kwa lugha kama vile Roho Mtakatifu aliwajalia kutamka. Utanena kwa lugha. Utanena kwa lugha. Nguvu ya Mungu itakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Tunaposoma Zaburi ya 105 ule mstari wa 4, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Kumtafuta Bwana italeta tofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka, kati ya mtu anayemjua Mungu na mtu asiyemjua Mungu. Asikudanganye mtu yote. Bila nguvu ya Mungu hata kujua maandiko ni tatizo. Watu wengi nakutana nao mtaani, anakuambia unajua mimi nilikuwa ni Mkristo, lakini kwa sababu naona hakuna kitu nimeamua kuwa dini fulani. Ulikuwa Mkristo kweli? Je, nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yako? Aliyepokea nguvu ya Mungu hawezi kusema kwenye Ukristo sijaona kitu. Amen. Atajua kwamba katika Kristo kuna kitu. Amen. Atajua katika Kristo kuna nguvu, kuna wokovu, kuna uponyaji, kuna miujiza, kuna mambo makubwa ambayo atayashuhudia kwa maisha yake binafsi. Haleluya. Lakini kama mtu hana muda wa kumtafuta Mungu na anataka kuitwa tu ni Mkristo na mtu wa dini tu, nataka nikwambie, utasikia miujiza kwa watu, utasikia nguvu ya Mungu kwa watu, na utakuwa kama mtu ambaye hajawahi kusikia habari za Yesu. Ni lazima nguvu ya Mungu iwe juu yetu kwa jina la Yesu. Ukiangalia Mithali sura ya 18 ule mstari wa 17, Mithali 8 ule mstari wa 17, Mithali sura ya 8 mstari ule wa 17, tunaangalia ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu. Ahadi ya kuvikwa nguvu katika Mungu. Mithali sura ile ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 ule mstari wa 17. Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ahadi ipo, lakini bidii inatakiwa. Ahadi ipo, bidii inatakiwa. Biblia inasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia kama yetu, kama mwanadamu mwingine, lakini aliomba kwa bidii. Mvua isinye kwa miaka 3 na miezi 6, mvua haikunya. Na pia baadaye akaomba, mvua ikanyesha na ardhi ikatoa mimea na matunda yake. Tutakapomtafuta Mungu kwa bidii tutamwona. Tutakapomtafuta Mungu kwa bidii, ile nguvu tutaiona kwa jina la Yesu. Ile nguvu tutaiona kwa jina la Yesu. Kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Acha kusema nina mambo mengi. Acha kusema nimeokoka siku nyingi, mbona sijaona. Huu ni muda wako kurudi nyuma.
Kurudi nyuma, yani kuchukua picha yako tangu nimeokoka na mpaka hapa nilipo, kiwango changu cha kiroho kikoje? Inawezekana nitenda kazi, inawezekana wakati mwingine mpaka hata wachungaji, kwamba ni mchungaji, nimeanza huduma miaka mingi na hali yangu ya kiroho napaswa kuipima. Je, kiwango nilicho nacho ninapaswa kuwa nacho? Bidii niliyo nayo napaswa kuwa nayo? Je, kuna nguvu ya Mungu ndani yangu? Je, niko katika nguvu ya Mungu au ni mtu wa kawaida tu? Ni lazima uchukue hatua ya kumtafuta Mungu kwa bidii, na Mungu ataonekana kwako kwa jina la Yesu. Walimtafuta Mungu watu wa Agano la Kale na waliona mambo makubwa Mungu akifanya. Tunaona jinsi ambavyo Daudi alipokuwa anakwenda vitani, Daudi hakufanya maamuzi ya kwenda vitani bila kumtafuta Mungu. Na kwa nini alifanya hivyo? Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Sawa, lakini alikuwa inamuunganisha na Mungu, kumuuliza Mungu kwamba hapa naweza kufanya kipi na niende wapi na nifanye vita wapi. Mungu alimuongoza sababu nguvu ya Mungu ilikuwa inafanya kazi pamoja na yeye. Hatuwezi kwenda popote kama nguvu ya Mungu haipo ndani yetu. Amen.
Amen.
Lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Ukisoma Waefeso sura ile ya Waefeso sura ya 10 na sura ya 6 mstari wa 10, Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10, Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, Waefeso sura ya 6 ule mstari tunasoma wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na katika uweza wa nguvu zake. Hapa Paulo alikuwa akiwaambia Waefeso, haijalishi umeokoka na miaka mingapi, haijalishi umeanza huduma na huduma yako unaipimaje, lakini je, unaendelea kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake? Au umejisahau na ile hali ya kuwa na nguvu, umeona ni jambo la kawaida, umepoa, hakuna kitu ndani yako, itakuletea madhara, haitakufanya kuwa na matokeo. Amen. Nguvu ya Mungu inahusika na mambo mengi katika maisha yetu. Ni lazima tuitafute, imeahidiwa, lakini lazima tuitafute. Kuahidiwa bila kudai itabaki kuwa ahadi, lakini tunapodai na kutafuta kwa bidii itatimia kama ilivyotimia siku ya Pentekoste juu yetu kwa jina la Yesu. Itatimia kwako utakapomtafuta Bwana kwa bidii. Itatimia kwako utakapomtafuta Bwana kwa bidii. Jambo la pili, udhihirisho wa utendaji wa nguvu katika Mungu. Udhihirisho wa utendaji wa nguvu katika Mungu. Unaposoma Luka ile sura ya 4 mstari wa 14. Luka sura ya 4 ule mstari wa 14. Tunaangalia kipengele cha pili, udhihirisho na utendaji wa nguvu katika Mungu. Udhihirisho na utendaji wa nguvu katika Mungu. Nguvu katika Mungu. Luka sura ile ya 4 mstari wa 14 mpaka ule wa 19. Hapo tunasoma Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Tafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu alisimama pale alipolelewa katika sinagogi siku ya Sabato, na walipokuwa wanamsikiliza atazungumza nini, Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya, akakichukua. Alipochukua kile chuo, akatafuta mahali palipoandikwa habari zake. Amen. Kwamba kazi anayokwenda kuifanya sasa, ile kazi Inatokana na Roho wa Bwana kuwa juu yangu, nguvu ya Mungu kuwa juu yangu. Amen. Aliwatangazia, aliwaeleza kwamba haya anapokwenda kufanya, huduma anapokwenda nayo si huduma ya kawaida, ni huduma ambayo Roho wa Bwana yuko juu yangu, na kazi atakayofanya, na Roho wa Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu akawaeleza waziwazi kwamba nguvu ya Mungu iko juu yangu na haya yatatokea kwa sababu ile nguvu iko juu yangu. Amen. Hakutakuwa na matokeo yote kama ile nguvu ya Mungu haipo ndani yetu. Leo tunahitaji kufikia kiwango ambacho mshirika yuko nyumbani na amekutana na changamoto, kuna mtu ana mapepo. Kabla ya kumpigia mchungaji simu, unamleta mtu kanisani, umeshamwombea na nguvu ya Mungu imeshamfungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo ambalo kanisa Mungu anataka lione, kanisa Yesu anataka lione, kanisa Roho Mtakatifu anataka lione ulimwenguni kote. Si kwamba tu wanajiita watu fulani ambao wanaweza kufanya zile kazi. Biblia inasema wote waaminio. Yesu alipokuja akawaeleza wazi kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu na hizi kazi ninakwenda kuzifanya. Amen. Hizi kazi nitazifanya. Kwa nitazifanya? Nimepakwa mafuta kupitia Roho Mtakatifu. Nina nguvu ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Na akasema haya yanakwenda kufanyika kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukisoma mstari wa 31, mstari hapo Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 31. Biblia inasema akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwamo na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimzuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Ni vizuri kuhakikisha kwamba ile nguvu inafanya kazi. Yesu alifanya kazi akionyesha wazi kwamba wale wote watakaomwamini ile nguvu itafanya kazi ndani yao. Na katika maandiko amezungumza wazi kwamba amini amini nawaambia, yeye aniaminie atafanya kazi zifanyazo, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya. Haleluya. Ni lazima tuhakikishe kwamba ile nguvu ambayo ilifanya kazi ya kazi ndani ya Kristo inafanya kazi ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya washirika, ndani ya waamini, hata ndani ya watoto waliomwamini Yesu. Haijalishi umri wao, ile nguvu itafanya kazi kwa jina la Yesu, maana imeachiliwa kwa ajili ya kanisa, imeachiliwa kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya watoto wa Mungu. Hii nguvu ilifanya kazi kupitia Yesu wakati akiwa katika mwili hapa duniani. Alihubiri Injili, aliponya, alifufua na kutenda ishara na miujiza ya kupita kawaida. Ile nguvu ilidhihirika na watu wakashangaa, wakasema hii ni nguvu ya namna gani? Anahubiri kwa mamlaka, neno lake lina nguvu. Na Paulo akasema kuhubiri kwangu hakukuwa katika hali ya kushawishi akili za watu, bali kulikuwa katika dalili za Roho na nguvu ya Mungu. Tunahitaji kuhakikisha kwamba nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu inakuwa ndani ya watu wa Mungu katika jina la Yesu, ili ilete mageuzi. Hakuna wokovu ulio bora kama nguvu ya Mungu haipo. Hakuna uponyaji, hakuna miujiza ya kweli kama nguvu ya Mungu haipo pale. Ni lazima tuhakikishe kwamba ile nguvu ya Mungu inakuwa juu ya kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 37. Tangu Agano la Kale nguvu ya Mungu ilidhihirika kwa utendaji wake. Nguvu ya Mungu ilifanya kazi ya kuvuka mipaka. Watu wengi waliomtumikia Mungu, watu kama kina Eliya, watu kama kina Elisha, nguvu ya Mungu ilidhihirika ndani yao. Walipokwenda kwenye vipimo Kati ya manabii wa Baali na nabii wa Mungu Eliya, Mungu alidhihirisha ile nguvu. Badala ya kuwasha moto, moto unatoka mbinguni. Tunahitaji kuona nguvu ya Mungu ikifanya kazi ndani ya kanisa nyakati kama hizi. Tunajua kuna mchanganyiko mkubwa sana, lakini lazima tujue kwamba hii ni nguvu ya Mungu na hii ni nguvu nyingine. Lazima nguvu ya Mungu idhihirike katika jina la Yesu. Tunaangalia udhihirisho na utendaji wa nguvu katika Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari ule wa 37, Petro alisimama ile siku ya Pentekoste na wale 11 wanafunzi akahubiri neno la Mungu. Na katika kuhubiri watu wengi walikuwepo. Ukisoma ule mstari wa 37, Biblia inasema walipoyasikia maneno hayo ambayo Petro aliyahubiri, walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao. Roho Mtakatifu alifanya neno la Petro liwe na moto ndani yake, lichome mioyo wenye dhambi, watambue dhambi zao. Kama hakuna injili yenye nguvu ya Mungu, kutakuwa na injili ya kijujuu, hakutakuwa na wokovu wa kweli. Hapa tunaona jinsi ambavyo Petro alipohubiri kwa ule upako wa Roho, ile nguvu aliyopokea siku ya Pentekoste, Biblia inasema wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Unajua sisi ni wenye dhambi, tumemkosea Mungu. Na hapa Petro amesema neno ambalo limeleta moto ndani ya maisha yetu, hatuwezi kujizuia. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa pale, nguvu ya Mungu ilikuwa pale kuwachoma mioyo ili walete wokovu wa kweli. Biblia inasema wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Na waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Haleluya! Tunaona jinsi ambavyo udhihirisho wa nguvu wa utendaji wa nguvu katika Mungu ulionekana siku ya Pentekoste. Walikuwepo watu wengi kwenye siku ya Pentekoste pale Yerusalemu, na Petro akawa amesimama kwa ujasiri kuhubiri Injili. Maana wale watu waliposikia wananena kwa lugha, wale watu walibeza, wengine wakasema watu wamelewa, wengine wakasema kwamba wanajua hawa watu ni kama wamechanganyikiwa. Lakini Petro akiwa amejaa Roho, amejaa nguvu, amejaa mamlaka, akasimama akahubiri. Alipohubiri, Biblia inasema wakachoma mioyo yao, wakauliza swali, je, tufanye nini? Petro akawaambia, tubuni, tubuni mkabatizwe, tubuni mkabatizwe, tubuni dhambi zenu, tubuni uovu wenu. Ile nguvu iliwageuza watu 3,000 kwa siku moja, wakampokea Yesu wakabatizwa. Amen. Kama nguvu ya Mungu haipo, hakuna wokovu wa kweli, hakuna badiliko la kweli. Ni lazima nguvu ya Mungu iwepo ili kuwafanya watu wamkimbilie Bwana na kuokolewa katika jina la Yesu. Ukiangalia Matendo ya Mitume ile sura ya 3, hapo tumeona nguvu ya Mungu iliyoleta wokovu kwa siku moja kwa watu 3,000. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ya 3 ule mstari wa kwanza au mstari wa pili, Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Naomba tusome kuanzia mstari wa kwanza ili tupate kile kilichotokea. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona Akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nguvu ya Mungu italeta miujiza. Nguvu ya Mungu italeta wokovu wa kweli. Nguvu ya Mungu italeta uponyaji wa kweli. Hakutakuwa na kuigiza, hakutakuwa na kutafuta ushahidi kwamba je, huyu mtu alikuwa kilema kweli? Huyu mtu je, alikuwa kipofu kweli? Watashuhudia wenyewe, tunamjua mtu huyu ana miaka mingi, maana huu ni uwete wa kuzaliwa, tumemwona siku zote akiwa hapa, huu ni muujiza wa kweli. Wale watu wakastaajabia yale yaliyompata, wakasema ni kweli tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, nguvu ya Mungu italeta wokovu. Nguvu ya Mungu italeta uponyaji. Nguvu ya Mungu italeta miujiza ambayo haitawafanya watu kuhojiana kwamba je, hivi ni kweli alikuwa kipofu? Hivi ni kweli alikuwa kilema? Hivi ni kweli alikuwa kiwete? Maana wataona kile ambacho walikuwa wanakifahamu tangu mwanzo. Amen.
Amen.
Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 6, tunaangalia ule udhihirisho wa utendaji wa nguvu katika Mungu. Tunaangalia ule udhihirisho. Au ukiangalia Matendo ya Mitume ile sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani, hata wale ambao waliipinga imani, kwa ile nguvu ya Pentekoste, kwa ile nguvu ya Mungu kupitia mitume, wakaanza kuiamini imani, wakaanza kumwamini Kristo. Nataka nikwambie, nguvu ya Mungu itawafanya wale ambao wanampinga Kristo watamwamini. Itawafanya wale ambao hawamtaki Yesu watamkimbilia, kwa sababu ile nguvu itakwenda kuleta mageuzi yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Sasa ule mstari wa 8, na Stefano akijaa neema na uweza alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Tunaona ule ni Stefano ambaye alikuwa ni shemasi. Kulikuwa na mitume, kulikuwa na wale viongozi wa kanisa wakati ule, lakini huyu alikuwa ni shemasi, uongozi mdogo pale katika kanisa, lakini ile nguvu ilimfanya sasa kila anakokwenda ishara na miujiza, kila anakopita nguvu ya Mungu inadhihirika na watu wanaona kwamba hapa kuna nguvu ya Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari ule wa Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 4, Matendo ya Mitume sura ya 8 ule mstari wa 4, hapo tunasoma, lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yaliyonenwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa, nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini, wasikia maneno hayo, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye yule mchawi, na yeye aliyewashangaza watu, na yeye aliyesema huu ni uwezo mkuu wa Mungu, Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Amen. Nguvu ya Mungu itawaleta wachawi kwa Kristo. Nguvu ya Mungu itawaleta walevi kwa Kristo, itawaleta makahaba, itawaleta wazinzi, na watakuja, watabadilishwa, watakuwa watu wanaomfaa Mungu katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Tunaona jinsi ambavyo walipotawanyika wakati wa ziki, Filipo akateremkia Samaria. Biblia inasema alipofika kule Samaria, ule mji ulikuwa na mtu mchawi, na alifanya miujiza mingi mno, alifanya ishara nyingi mno, na watu wote wakajua kwamba huyu ni uweza wa Mungu yule mkuu. Lakini je, alikuwa ni Mungu huyo? Lakini je, alikuwa ni Mungu huyo? Lakini alipofika Filipo, ile nguvu ya Mungu ilikuwa dhahiri, ikazidi nguvu ya mchawi, ikazidi nguvu ya shetani. Tunaporuhusu nguvu ya Mungu ndani yetu, itazidi nguvu ya shetani.
Itazidi nguvu za uponyaji wa ujanja ujanja. Kila kitu kitakuwa dhahiri kwa jina la Yesu. Unajua anapokuwepo mchawi pale na hakuna nguvu ya Mungu katika ile kanisa, watu watamkimbilia mchawi, watamkimbilia mganga, watasema pale kwa mganga nikienda shida yangu inatatuliwa, na kwenda pale uchumi wangu haendi vizuri, nitapewa dawa kwenye biashara itakwenda, tapewa dawa kwenye shamba litakwenda. Lakini anapokuja mhubiri wa kweli, anapokuja mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu, nataka nikwambie, ataomba kwa ajili ya wafanyabiashara watabarikiwa, ataomba kwa ajili ya wenye dhambi watapata msamaha wa dhambi. Watu waliozoeleka ni walevi umbwa, walevi ambao wamekata tamaa kwamba huyu hatumuhitaji tena, maana nyumba yake haijali, mwenyewe hajijali, hatuna faida naye. Watu wanatamani kwamba ikiwezekana pia hata kufa afe, kwa sababu hana msaada wote. Anapolewa anabebwa, yaani anapolewa mpaka watu wanapata shida kumtafuta. Lakini sasa anapokuja mhubiri wa injili wa kweli, anapokuja mtumishi mwenye nguvu ya Mungu, yale mapepo ya ulevi yanaondolewa. Yule mtu anasimama anasema waziwazi kwamba nilikuwa mlevi, nilikuwa kahaba, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mchawi, nimemwamini Yesu, sasa mimi ni mtu mwingine. Ni nguvu iliyo katika Mungu itakayoleta ile mabadiliko kwa jina la Yesu. Haitatokea wokovu wa kweli bila nguvu ya Mungu. Hakutakuwa na miujiza ya kweli bila nguvu ya Mungu. Tunaona hapa bila shaka kulikuwa na watu wengine wanasema habari za Yesu, lakini hawakuwa na nguvu ya Mungu. Si kwamba Samaria hapakuwa na watu wanamjua Mungu, wanamjua Kristo. Inawezekana kuwepo na Kristo wa siku nyingi, haleluya, lakini hapakuwepo na nguvu ya Mungu. Akashuka Filipo mwenye nguvu ya Mungu, akashuka Filipo aliyejaa Roho, kila kitu kilibadilika. Mji mzima, Biblia inasema pakawa na furaha kuu. Kutakuwa na furaha kubwa kwa jina la Yesu. Kutakuwa na furaha nguvu ya Mungu inapotembea kwa jina la Yesu. Kutakuwa na furaha kubwa nguvu ya Roho Mtakatifu inapotembea kwa jina la Yesu. Ukiangalia pia Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 12. Naomba tusome hapo kwa haraka. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Hebu tulie kidogo hapo. Biblia inasema kulikuwepo na mtu mchawi, lakini huyu mtu mchawi alikuwa na rafiki yake mtu mwenye elimu, mtu msomi. Sasa na huyu mtu msomi anatamani kusikia habari za Yesu. Kilichotokea ni kwamba wakati anatamani, anashawishika, akawaita watumishi wa Mungu, akawaita watumishi wa Mungu Paulo na Barnaba. Hapa imeandikwa Sauli. Wakati huo jina la Sauli lilikuwa na nguvu zaidi kabla halijabadilishwa. Akasema Barnaba na Sauli, akawaita. Ameshawishika, anataka sikie neno, anataka sikie habari za Yesu. Sikia maneno yanavyoendelea pale, ule mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Paulo na Sila, Paulo na Barnaba wanapambana kuhubiri Injili. Wameshawishika kwa sababu yule mwenye elimu, yule mtu msomi ameshawishika, na wakasema kwamba huyu mtu anakuja kwa Yesu, lazima tufanye bidii, turuhusu nguvu ya Mungu imgeuze, amjue Kristo. Mchawi akaanza kupiga matunguli pembeni yake, akaanza kupiga, asiamini, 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 liwali usiamini, usiamini. Sasa anapopiga pale wanashangaa, mbona huyu mtu alituita yeye na tumekuja kwake, si kwamba tumemlazimisha, na tulipokuja uso wake ulikuwa umechangamka, mbona anaanza kubadilika? Mbona ni kama hataki kutusikiliza sisi? Kuna nini kinatokea? Endelea kuangalia pale maandiko. Akatiwa moyo yule liwali, moyo wa kuiacha ile imani, moyo wa kutokusikia lile neno. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, unasikia maneno hayo? Sauli ambaye ndiye nani? Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akijaa nguvu katika Mungu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana?
Zilizonyoka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Nasikia maneno hayo? Paulo akasema hivi, jambo haliwezekani. Roho Mtakatifu akakasirika ndani ya Paulo, akasema hapa kinaendelea kitu, haiwezekani mtu ametuita na tumekuja kwake kwa nia nzuri, lakini ghafla tunaona anabadilika, kuna jambo linaendelea. Paulo akiwa amejaa roho, akiwa amejaa nguvu, akamwambia, wewe adui wa haki, mwenye kujaa hila, uovu wote uko juu yako, usiyeacha kupotoa njia za Bwana. Akamkazia macho, akamwambia, kuanzia sasa uwe kipofu kwa muda. Paulo alilegeza kidogo, uwe kipofu kwa muda kwa ajili ya fundisho. Biblia inasema akaanza kutafuta mtu wa kumwongoza, akawa kipofu 100%. Ukiangalia ule mstari wa 12, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akastajabia mafundisho ya Bwana. Haleluya. Liwali alipoona lililotukia akasema, hapa naam, ipo nguvu ya Mungu. Hapa nimekutana na watumishi wa Mungu. Maana pale pale kila kitu kinabadilika. Yule mchawi bila shaka alisema, nimegusa mahali sio pa kugusika. Nguvu ya Mungu haiguswi. Nguvu ya Mungu haiguswi. Nguvu ya Mungu haiguswi. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi akashikishwa adabu. Liwali akampa Yesu maisha yake. Amen. Yaani upande wa mchawi ananyooshwa, upande wa liwali anafurahia, maana Yesu amekuja ndani yake. Kama si nguvu ya Mungu, yule mchawi angefanikiwa kufanya ile kazi yake. Leo wako wachawi wangapi ambao wanazuia wasomi kuja kanisani, wanazuia wafanyabiashara wakubwa kuja kanisani? Wako wengi. Kwa nini? Hakuna nguvu pale ya kumsaidia kumzuia yule mchawi asiweke kizuizi cha kufanya mtu aje kanisani. Wapo wengi wanatamani, na mara nyingine wanatumia njia ya siri kumuita mtumishi, bwana naomba uje uniombee. Lakini anapoombewa, kwa sababu ile nguvu inaendelea kumsonga, na kwa sababu hajaruhusu ampokee Yesu maisha apate nguvu ya kuendelea mbele, unakuta kwamba wengi wanabaki na maombi ya siri, kwamba atapiga simu aombewe, atapiga simu aombewe. Sasa haifai kuombewa, inafaa kuwaombea wengine, kwa sababu unapoombewa ukaamua kumpa Yesu maisha yako, nguvu ya Mungu inakuja juu yako, unakwenda kuwaombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo kumekuwa na tatizo kubwa, watu wengi wanatamani kuja kanisani. Shida iko wapi? Kule waliko wamekamatwa. Ni lazima nguvu ya Mungu idhihirike ya kuwafungua waje kwa Kristo kwa jina la Yesu. Wasomi lazima waje kanisani, matajiri lazima waje kanisani, maana utajiri na elimu bila Yesu mwisho ni jehanamu ya moto. Itawasaidia nini? Ni lazima turuhusu nguvu ya Mungu ifanye kazi na kuwaleta kina liwali waje kwa Kristo kwa jina la Yesu, na wachawi washikishwe adabu, wachawi wanyoroshwe. Amen. Haleluya. Ukiangalia Matendo ya Mitume sura ile ya 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 23 mpaka ule wa 20 na kuendelea pale chini. Biblia inasema, lakini panapo usiku, naomba nianze ule mstari wa 23, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa katale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Amen. Ukisoma mpaka ule mstari wa 30 na mstari wa 34, Biblia inasema yule mkuu wa gereza Alifika mahali akaokoka pamoja na nyumba yake. Ninachotaka nizungumze ni nini? Nguvu ya Mungu inapokuwa ndani ya watu wa sifa inafanya milango ya gereza ifunguke. Nguvu ya Mungu inapokuwa ndani ya wanaohubiri Injili inafanya mambo yabadilike. Amen. Lakini jambo la kushangaza nini? Leo tuna watu wanaimba, wanamtumikia Mungu ni kama waimbaji wazuri, lakini matokeo yake tunaona elementi nyingi za kutoleta ushuhuda mzuri katika ufalme wa Mungu. Tunapata habari waimbaji wengi ni makahaba, waimbaji wengi ndoa zao zinavunjika. Sasa hii inashindwa kuwakilisha ile nguvu ya Mungu kupitia waimbaji. Waimbaji wanapaswa kuimba watu wafunguliwe. Waimbaji wanapaswa kuimba watu waokoke. Sasa kama wao wanaimba ni wazinzi, wanaimba ndoa zao zinavunjika, wangapi wataokoka kupitia wao? Watazuia wokovu wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuhakikishe kwamba nguvu ya Mungu inaruhusiwa kwa waimbaji ili milango ya gereza ifunguke. Ina maana gani? Watu waliofungwa katika dhambi wafunguliwe. Watu waliofungwa katika magonjwa wafunguliwe. Watu waliofungwa katika mateso mbalimbali wafunguliwe. Na wale ambao wameikataa Injili kwa njia moja au nyingine, kupitia waimbaji waokolewe na nyumba zao kama mkuu wa gereza. Amen. Maana watachukua CD za waimbaji, watakuwa nazo katika vyumba vyao vya siri, watawasikia ule uimbaji. Ukiwa umejaa nguvu ya Mungu, kule kule ndani Roho Mtakatifu atashughulika nao, watakuja kwa Kristo kwa jina la Yesu. Lakini kama waimbaji watakuwa na maisha ya dhambi, watakuwa na maisha maovu, tusitarajie uimbaji kuruhusu nguvu ya Mungu. Wataimba nguvu ya Mungu midomoni, kinyume chake ile nguvu ya Mungu haitadhihirika. Ni lazima tuhakikishe kwamba wanapoimba waimbaji, nguvu ya Mungu itembee. Wanapoabudu waimbaji, nguvu ya Mungu ikaokoe, ikaponye na kutenda miujiza katika jina la Yesu. Tunaona hapa yalitokea mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, milango ya gereza ilifunguka, lile gereza lilitikiswa. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitingishwe kupitia waimbaji na milango ifunguke, watu waokolewe, watu wabarikiwe kupitia waimbaji, ile nguvu ifanye kazi kwa jina la Yesu. Na kupitia waimbaji tunatarajia kwamba wale ambao hawajaja kwenye mikutano ya Injili kupitia wainjilisti, katika vyumba vyao, wako kwenye magari yao, wana CD, wana DVD za kuangalia, kusikia zile nyimbo, kupitia zile DVD zenye upako, kupitia waimbaji wenye nguvu ya Mungu, waokolewe kwa jina la Yesu, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Dhihirisho wa nguvu ya Mungu unapaswa kudhihirika kupitia waimbaji, kupitia hata kule kunena kwako neno na mtu unayemshuhudia. Ni lazima ile nguvu katika Mungu idhihirike na kuleta matokeo katika jina la Yesu. Leta katika Agano la Kale, nguvu ya Mungu ilitembea na Mungu alifanya mambo makubwa. Tunapomwangalia mtu kama Musa, wakati alipoitwa na Mungu akapewa zile ishara, tupa fimbo ikawa nyoka, weka mkono kwenye kwapa ukawa na ukoma. Alipounyosha ule mkono ukawa umepona. Akaambiwa sasa nataka nikutume ukawatoe wana wangu kule Israeli, Misri utumwani, waende Kanaani, waende wakanitumikie. Kulikuwa na ugumu mkubwa. Na Musa alipokwenda, ile nguvu katika Mungu ilikuwa juu yake. Mishara, miujiza, maajabu yalifanyika. Amen. Haikuwa kawaida. Mambo makubwa yalifanyika kule. Tunapoangalia maandiko, yale mapigo 10 yalikuwa yanadhihirisha nguvu ya Mungu, yalikuwa yanadhihirisha mamlaka ya Mungu, na Mungu akawatoa. Bahari ya Shamu inagawanyika, maji yanatoka katika mwamba. Ile ilikuwa ni nguvu ya Mungu kudhihirika kwa wale ambao walikuwa nayo wakati ule, mtu kama Musa. Amen. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Itakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Itakuwa juu ya kanisa kwa jina la Yesu. Tunataka wakati ufike, ile nguvu ifanye kazi kwa kila mshirika, kwa kila mtu anayesema nimemwamini Yesu. Asiwe tu mshirika ambaye ile nguvu ya Mungu hajawa mshirika au hajawa ni kama mtu mwenye ubia na ile nguvu. Hapana, ni lazima tu washiriki katika ile nguvu katika jina la Yesu. Ni lazima tu washiriki katika ile nguvu katika jina la Yesu. Haijalishi una muda gani katika kanisa, una muda gani katika wokovu, ni lazima umtafute Mungu ili ile nguvu ije na ile nguvu ikadhihirike katika jina la Yesu. Utendaji wa nguvu katika Mungu unahusiana na mambo mengi, lakini yako mambo machache ambayo nitakuelekeza. Nimeshakwambia katika mahubiri yangu nilipoanza, mambo machache nimegusia, lakini nataka nikuelekeze mambo ambayo nguvu katika Mungu inakuwa inahusika nayo 100%. Jambo la kwanza tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona kwamba ile nguvu inahusika na kuokoa watu, inahusika na kuleta watu kwa Yesu. Hilo ni jambo la kwanza na ni la lazima. Amen. Hatuwezi kuruhusu nguvu ya Mungu ifanye kazi alafu hakuna wokovu, hakuna badiliko. Mtu anasema kwamba nimeombewa, nimeponywa, lakini unapomuuliza je, umempa Yesu maisha yako? Anasema hilo mimi sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Je, umeacha dhambi? Anasema mimi sijui. Unajua nini? Anajua kwamba nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona. Haitakuwa hivyo. Nguvu ya Mungu inapotembea ni lazima ilete wokovu kamili. Amen. Ni lazima ilete wokovu. Jambo la pili, lazima ilete ukombozi. Jambo la tatu, kutakuwa na uponyaji na miujiza na baraka zitakuwepo, lakini lazima ianze na wokovu. Amen. Ni lazima tuwe na tahadhari. Yako mambo mengi ambayo ile nguvu inafanya kazi, lakini leo, je, nguvu inayofanya kazi ulimwenguni ni ile ile ambayo Mungu ametarajia iwepo au kuna nyingine? Tunapoangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia pale Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 14, sura ya 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 14. Nimesema kwa wazi kabisa kwamba ile nguvu katika Mungu ni lazima ihusike na mambo kadhaa, lakini pamoja na yote inaanza na wokovu. Asikudanganye mtu kwamba nguvu ya Mungu haihusiani na wokovu. Hiyo si nguvu ya Mungu. Hiyo si nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu tumeona tangu siku ya kwanza iliposhuka, waliokolewa watu wangapi? 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Haizungumzii kwamba waliponywa watu 3,000, inazungumzia jambo la kwanza ambalo la muhimu lilomfanya Yesu akafa msalabani ni kwamba waliokolewa watu 3,000. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari ule wa 14. Na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Kristo Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako ni si mnyofu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya maovu ya moyo wako. Tunachoangalia nini hapa? Tunaona jinsi ambavyo mitume walipokwenda kuweka mikono juu ya wale wa Samaria, waliweka mikono juu yao wakajazwa Roho. Na hii ni kanuni ambayo inafanya kazi nzuri, kwamba waliookoka wamesamehewa dhambi, watawekewa mikono juu yao na watapokea ile nguvu, watapokea Roho Mtakatifu na Mungu atakuwa pamoja nao. Tunaona Simon mchawi akaanza kuleta picha nyingine kwamba nguvu aliyokuwa nayo yeye bila shaka kuna mahali alinunua. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona hii nguvu akataka inunue. Sasa nataka nikuambie kitu. Leo kuna watu wanakimbia huko na huko kutafuta nguvu ya Mungu. Je, nguvu ya Mungu inaweza ikatafutwa kwa namna hiyo? Matokeo yake sasa tunapokwenda makanisani tunajikuta kuna gharama za kulipia. Kwa sababu gani? Inawezekana alinunua kwa fedha ili arejeshe alichonunua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inatupa picha kwamba hatuwezi kuinunua nguvu ya Mungu kwa fedha. Hatuwezi kuinunua nguvu kwa namna ya kuitafuta kwa hali hii. Nguvu ya Mungu inatafutwa magotini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu sahihi kwa watu waliotubu dhambi, ili nguvu ya Mungu ije juu yetu. Amen. Na itafanya kazi kwa sababu Mungu ataiachilia mwenyewe. Haleluya. Kwa kama Simoni aligundua kwamba naweza nikanunua, bila shaka hata miujiza aliyokuwa nayo aliinunua ili aonyeshe watu. Na leo ninachosema, kwa ni lazima kanisa tuwe na tahadhari. Je, hii nguvu inayoonekana inashughulika na wokovu? Hata kama inashughulika na uponyaji, inashughulika na baraka, inashughulika na miujiza, je, inashughulika na wokovu wa watu? Inashughulika na wokovu kutoka dhambini? Kama haishughulikii dhambi, kuwa mbali nayo. Kama hiyo nguvu katika Mungu inayotangazwa haishughulikii dhambi, inashughulikia baraka, Uponyaji, nyumba, gari, mafanikio, ile kama haihusiki na wokovu, kaa mbali nayo. Kwa nini? Itakuingiza kwenye hatari ya milele. Hautapata neno ambalo limetokana na nguvu ya Mungu. Nimekutana na washirika wa makanisa mbalimbali, na ninapoangalia walikotoka ni watu wanaonekana wametoka makanisa makubwa ambao bila shaka kungekuwa na nguvu ambayo tunaisikia, lakini matokeo unapofuatilia na kuangalia maisha yao tunakuta kwamba ni maisha ya dhambi za kupindukia. Sasa nataka nikwambie, ile nguvu bila wokovu itawaharibu watu. Nguvu bila wokovu itawapeleka jehanamu ya moto. Tunachohitaji ni nguvu katika Mungu halisi inayotoka kwa Mungu, ambayo italeta mabadiliko, watu kutoka dhambini, watu kuponywa magonjwa, watu kufunguliwa, watu kuwa salama katika ndoa zao. Hatuwezi kukubali na nguvu ambayo inaharibu ndoa za watu, inaharibu familia za watu na kuwafanya watu wachanganyikiwe. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ni lazima turuhusu nguvu ya Mungu halisi ilete wokovu, ilete ukombozi, ilete uponyaji, ishara na miujiza, na watu wakamfurahie Bwana kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuacha watu wakawa katika uponyaji alafu nyumbani wakirudi kuna mafarakano, nyumbani wakirudi ndoa zinavunjika. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuruhusu nguvu ya Mungu halisi ambayo italeta mageuzi na kuwafanya watu wamjue Kristo aliyekufa msalabani. Leo tunaona majina makubwa ni ya watu, sio majina, sio jina la Yesu. Lazima tuhakikishe kwamba Yesu anachukua nafasi, anaruhusu nguvu mwenyewe. Yesu anachukua mamlaka, anaruhusu nguvu mwenyewe. Hatusomi katika Biblia kwamba nafanya hii kwa sababu Musa, kwa sababu ya Ibrahimu, kwa sababu ya Isaka, kwa sababu ya Yakobo, nafanya kwa sababu ya Petro, nafanya kwa sababu ya Paulo. Tunafanya kwa sababu ya Yesu ambaye mamlaka hiyo anairuhusu yeye. Amen. Tusipokuwa makini, utabaki na miujiza, hautakuwa na wokovu. Wokovu, miujiza bila wokovu haitakusaidia. Baraka bila wokovu haitatusaidia. Ni lazima wokovu kwanza, na yale mengine tutazidishiwa. Na yale mengine tutazidishiwa. Imani katika nguvu ya Mungu. Tunachohitaji, jambo la mwisho ni imani. Pale uliposimama juu. Jambo la mwisho, imani katika nguvu ya Mungu. Ni lazima uruhusu imani. Imani itakwenda kuleta mageuzi. Imani itakwenda kuleta uponyaji. Imani itakwenda kuleta miujiza. Lakini tunahitaji kuanza na wokovu. Pale ulipo simama juu. Pale ulipo simama juu. Pale ulipo simama juu. Utasoma Mathayo sura 21 mstari wa 12 mpaka 22. Utasoma Marko sura ya 9 mstari wa 23. Na utarudi tena Marko 16 ule mstari wa 17 18. Tunahitaji imani. Nguvu ya Mungu inahitaji imani. Imani itakwenda kuleta miujiza katika maisha yako. Je, unalo jambo gani ambalo umekuwa nalo muda mrefu linakusumbua? Nguvu ya Mungu iko hapa na Bwana anakwenda kuachilia ile nguvu, utapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie msikilizaji wangu kupitia YouTube Mvua za Baraka Online TV, kule uliko, ni lazima nguvu ya Mungu iambatane na wokovu wa kweli, msamaha wa dhambi, watu waache ulevi, watu waache ukahaba, ndipo ile miujiza, zile baraka zitakuwa na furaha katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Kutakuwa na maana gani kufurahia uponyaji unaenda jehanamu ya moto? Kutakuwa na furaha gani kufurahia nyumba, kufurahia gari alafu unaenda jehanamu ya moto? Lazima nguvu ya Mungu katika Kristo ianze na wokovu wa kweli. Inua mikono yako niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa lako ambalo umesema nasi mchana wa leo. Nguvu katika Mungu. Paulo alidhihirisha ile nguvu. Hakuacha ahubiri maneno matupu kwa wale waliomsikiliza. Nasi Bwana tuko mbele zako jioni leo, tunataka nguvu ile ilete nguvu, uweza, mamlaka ndani ya kanisa, watu wengi waokolewe kwa jina la Yesu. Watu wengi waponywe kwa jina la Yesu. Tunatarajia Mungu ile nguvu uliyoiachilia ianze na wokovu. Baada ya wokovu, ukombozi, uponyaji, miujiza na ishara, yale yatafuata. Lakini lazima wokovu uwepo kupitia ile nguvu katika Mungu, katika jina la Yesu. Lazima pawepo wokovu kupitia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu, ninasema asante kwa sababu umesema na watu wako, na wale watakaotufuatilia katika njia ya Mvua za Baraka Online TV utasema nao, na Bwana amini ya kwamba ile nguvu utadhihirisha juu yao na kuleta mageuzi katika maisha yao, ili wafurahie wokovu, wafurahie baraka, wafurahie uponyaji na miujiza katika jina la Yesu. Hakutakuwa na maana ya kufurahia miujiza bila wokovu. Hakutakuwa na maana kufurahia baraka bila wokovu. Itawafanya watu wengi kuishia jehanamu ya moto pamoja na miujiza na baraka walizo nazo.
Haitakuwa hivyo kwa kanisa la Mungu kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwa kanisa la Mungu kwa jina la Yesu. Mungu, asante kwa lako ambalo umesema nasi. Ninaomba kwa ajili ya watu wako mchana wa leo, wale walio wagonjwa, naomba ile nguvu ikaachilie uponyaji kwa jina la Yesu. Wale walio dhaifu wakapate afya, wakapate nguvu katika jina la Yesu. Ondoa magonjwa juu yao, ondoa maradhi juu yao, ondoa matatizo ya kila namna juu ya watu wako katika jina la Yesu. Hata wanaotufuatilia kupitia Mvua za Baraka Online TV, Mungu ninaomba uponyaji na afya na uzima juu yao katika jina la Yesu. Lakini Mungu ninaomba kwanza wokovu juu yao. Ninaomba wokovu juu yao, kwamba watakapoomba rehema, kwamba watakapotubu na kuungama dhambi zao, Mungu kawasamehe na uponye magonjwa yao katika jina la Yesu. Mungu kasamehe na kuponya magonjwa yao katika jina la Yesu. Zile nguvu za bandia, zile nguvu za kununua kama la Simoni mchawi hazitaendelea kufanya kazi kwa jina la Yesu. Nguvu katika Bwana, nguvu katika Mungu itachukua nafasi na kuleta watu kwa Kristo waliotakaswa, waliosamehewa dhambi na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Mungu wetu, asante kwa sababu tumefika mwisho ibada yetu. Watu wako wanapoondoka watangulie, watu wako wanapoondoka uende pamoja nao. Wiki hii iwe wiki ya baraka, wiki iwe wiki ya ushindi na mafanikio katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.